Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa 'azimana wa qurrata a'yunina wa muallimana Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli wa sallim fil awwalin wa usalli wa usallim fil akhirin wa usalli wa usallim fil mala'il a'la ila yawmiddin. Ama ba'du, ndugu zangu watukufu watazamaji mnaonitizama kupitia TV pendwa, TV ya Kiislamu, TV yenye kukufundisha mema, yenye kukuamrisha mema, yenye kukutoa katika giza kukuleta katika nuru, kama inavyosema Nuru ya Imani. Walillahi alhamdu, tunabudi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuwezesha kuiona siku kama hii adhimu ya leo, ikiwa ni siku ya Jumaa. Na walillahi alhamdu, wengi tumebahatika kuwa hai na kuwa na afya na uzima, na wengine wamepewa mitihani ya maradhi, wamelazwa hospitalini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape shifa, awasahilishie yale yote yanayowasibu. Na wewe pia unanitizama, kama uko dukani, kama uko nyumbani, kama uko barabarani, kama uko kwenye gari unasafiri, kama pia uko sokoni, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akufanyie sahali na akufanyie wepesi katika biashara yako, na Mwenyezi Mungu akutilie baraka katika makazi yako, katika nyumba yako, katika usafiri, kama unasafiri, Mwenyezi Mungu akufishe salama. Ndugu mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, nafikiri wengi mnanifahamu kama Sheikh Zamil Al-Farshi, japo mimi sio shekhe wala sijafika lengo la ushekhe wala lengo la level ya ustadhi. Mimi bado ni mwanafunzi mchanga zaidi ya wale wachanga, lakini tunatekeleza hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema balighu anni walau aya, na katika aya akasema fadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Kia tunatekeleza hadithi ya Mtume Muhammad aliposema balighu anni walau aya, tufikishe japokuwa ni aya moja, na pia kwenye aya inavyosema kwamba tukumbushaneni, mnapokumbushana basi yanaweza yakawafaa waumini, yanaweza ukatokea watu wakawa waumini kupitia haya ambayo kwamba nayozungumza. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ilmu yenye manufaa na atujalie moyo wa ikhlas na subra katika kazi yake hii ya dawa, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie nyinyi pia muweze kuelewa, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaondoe katika giza na watie katika nuru na waongoze katika njia iliyonyooka na matendo mema yenye kumfurahisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, ikiwa leo ni Juma na nimependa kutoa darsa hii kama kipindi chetu cha mwanzo, nilitoa mawaidha ikiwa katika background ya kama hii, na leo ilikuwa Juma. Kwa bahati mbaya, kwa bahati nzuri, ningefaa kurusha khutba na mawaidha kupitia TV yenu kama ada na desturi, lakini kwa bahati mbaya vifaa vyetu vikuwa sawa na sikuweza kurekodi khutba ya siku kama hii ya Juma, ikiwa leo tarehe 12, na Juma yenyewe ingefaa kusoma pale Masjid Ansar Busia, Kenya, opposite na Busia Border Driving School, Masjid Ansar pale, lakini kwa bahati mbaya tulisoma khutba bila kurekodi chochote, hatukuweza kurusha, lakini nikasema nitarekodi kwa muhtasari inshallah kwa darasa kama hii fupi. Mwenyezi Mungu atujalie wenye kunufaika na muda huu mchache. Na mada ambayo kwamba ilikuwa leo khutba ilikuwa ikizungumzia ni mada yenyewe inayozungumzia madhara, faida na madhara ya ulimi. Kwa hiyo ndugu yangu mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, ungana nami mtumishi wako, mtumwa wako Zamil Al-Farshi, kama wengine wanaoniombea dua na kuniita Sheikh Zamil, na mimi sito kataa na sito kataa wito wenu kwa kuniita shekhe, pengine ni dua, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufikishe kwenye level hiyo ya ushekhe na mengine mengi. Ndugu yangu mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba Wanadamu alhamdulillah, tuna macho ambayo kwamba iko sehemu maalum, mdomo uko sehemu maalum, mikono iko sehemu maalum. Lakini Mwenyezi Mungu huyu laita angelituumba sisi jicho likawa kwenye kisogo au mdomo ukawa kwenye goti, basi tungekuwa ni wanadamu wenye taswira ya ajabu na ya kutisha. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba kwa umbile zuri, ametuumba kwa mwonekano mzuri na taswira nzuri. Ndio pale aliposema katika Qur'an, laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, ahsani taqwim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba sisi kwa umbile lililokuwa zuri kabisa, wanadamu wote, hakuna mwanadamu hata mbaya. Lakini katika hivi viungo ameviumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vina kazi yake. Macho kazi yake ni kuona, kutazama. Pua kazi yake kunusa, mdomo kazi yake kuzungumza, mikono kazi yake kushika, miguu kazi yake kutembea. Umeona? Lakini katika hivi viungo kuna kiungo kidogo ambacho kwamba kinafanya kazi kubwa, na kiungo hiki ndicho kiungo ambacho kwamba kinaweza kukupelekea wewe kuingia peponi na kinaweza kukupelekea wewe kuingia motoni. Kiungo kidogo kabisa. Kiungo hiki kina madhara na maafa na majanga makubwa sana kwa mwanadamu. Asipouchunga hiki kiungo, basi anaweza akajikuta kwenye matatizo makubwa na wengine ikawapelekea hadi kufariki. Kiungo hiki kidogo, na kiungo chenyewe kinaitwa al-lisan. Kiarabu ni al-lisan, Kiswahili ni ulimi, Kiingereza tongue. Hii ulimi kiungo kidogo sana, chepesi, hakina hata mfupa, lakini kiungo hiki licha kuwa na udogo wake kinaweza geuza dunia ikawa rangi nyingine. Kwa hiyo ndugu yangu mtukufu wa Kiislamu, mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama una ulimi basi sema alhamdulillah. Na ulimi huu ndugu yangu mpenzi mtazamaji, ni ulimi ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba kwa ajabu. Ameumba kwa ni kiungo kidogo sana chepesi, chenye utelezi, lakini ukiutumia vibaya huu ulimi unaweza kukupelekea kwenye madhara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia, khalaqal insana allamahu albayan. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba sisi wanadamu na akatufundisha uwazi, akatokea mambo uwazi. Sasa wewe mwanadamu, Mwenyezi Mungu amekuumba wewe, khalaqal insana allamahu albayan, amekuumba wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na akakufundisha uwazi. Sasa huu ulimi inakupelekea sasa huo uwazi wenyewe usiutambue. Mwenyezi Mungu amekuwekea hiki ni haramu, hiki ni halali. Mwenyezi Mungu amekuwekea huu ni msikiti pa kuswalia na hiki ni choo cha kujisaidia. Mwenyezi Mungu ameweka hichi kinywaji ni kina madhara kwa afya yako na hichi kinywaji kina faida kwa afya yako. Sasa wewe ukichukulia vitu opposite, ukachukua sasa kinywaji hiki ambacho kama kina madhara kwenye afya yako ukakifanya ndio kina faida kwenye afya yako, ndio pale sasa kitakudhuru. Mfano kunywa pombe, vifaa ambavyo kwamba vinaweza kudhuru afya yako, kuvuta sigara, kuvuta bangi, kula mirungi na mengine mengi. Ndio pale Mwenyezi Mungu akasema khalaqal insana allamahu albayan. Mwenyezi Mungu amekuwekea wazi, amekuwekea kila kitu wazi, hiki kibaki kizuri. Lakini cha ajabu utashangaa mwanadamu huyu ananunua sigara na sigara yenyewe imeandikwa na muuzaji pale, uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako. Lakini yeye sasa hiyo akichukua hiyo sigara na kisha kuanza kukivuta na kujidhuru afya yake. Hiyo yote khalaqal insan allamahu albayan. Mwenyezi Mungu amekuumba uwazi kabisa. Kwa hiyo huu ulimi usipouchunga na usipoukemea huu ulimi, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza kukukasirikia, na huu ulimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza kufurahikia. Tuingie moja kwa moja katika mojawapo ya faida ya ulimi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia katika hadithi yake, kalimatani khafifatani ala lisani habibatani ila rahmani wa hiya subhanallah subhanallah bihamdi subhanallah alazim. Anatuambia kalimatani khafifatani ala lisani thaqilatani fil mizani habibatani ila rahmani wa hiya subhanallah bihamdi subhanallahi alazim. Mtume Muhammad anatuambia kuna vilma viwili vyepesi kabisa kwa mwanadamu kuvitamka na kuviongea kilima hivi, na vilima hivi khafifatana ala lisani, ni hafifu sana, ni mepesi mno Kwenye ulimi kutamka, na ulimi ukizoea haya maneno mawili, basi mwanadamu anaweza akawa yuko salama katika maisha yake yote. Tena maneno haya ukiyatamka yatakuwa na uzito kwenye mizani yako ya hasanati siku ya Kiyama. Kwenye mizani yako, basi maneno haya yakija yakawekwa juu ya mizani, basi maneno haya yatakuwa na uzito kabisa kwenye mizani yako. Na sio hivyo tu, isitoshe pia maneno haya ukiyatamka kwa wingi, ukiyatamka kila saa, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwafurahi, yuwajigamba mbele ya malaika. Maneno yenyewe ni gani? Ni kusema subhanallah bihamdi subhanallah alazim. Tuseme subhanallah bihamdi subhanallah alazim. Haya maneno ni mepesi, hayahitaji kwenda madrasa, hayahitaji kwenda chuoni, hayahitaji kwenda sehemu yoyote kujifundisha, isipokuwa kutamka tu subhanallahi wa bihamdi subhanallahi alazim. Maneno haya ni mepesi kabisa, na ulimi ikawa na mazoea kutamka maneno kama haya, basi wallahi unaweza ukawa salama na unaweza mambo yako akawa sawa kabisa. Hii moja hapo faida ya ulimi. Faida nyingine tena ya ulimi ni pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akielezea kabisa sura nzima, si tutafsiri sura yote, akisema wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat watawasaw bil haqqi watawasaw bis sabr. Hapa hizi aya mbili, watawasaw bil haqi watawasaw bis sabr. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tena kazi ya ulimi, tena faida ya ulimi, watawasaw bil haqi, kisha ulimi huu utumie kwa kuhusiana, kwa kuongea ukweli, kwa kupeana nasaha njema, kupeana nasaha yenye faida, kama mimi ninavyozungumza mbele ya TV yenu hapa ya Zamyl TV, kupeana usia, kupeana nasaha, kutoa mawaidha. Ulimi wako utumie kwa njia ya kheri, kwa sababu pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuambia katika hadithi yake, adalu alkhairi kafaili, mwenye kumuongoza mtu katika kheri, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humlipa kheri kama ile ile aliyofanya. Leo hii mathalan ukamwamrisha mtu amekaa maskani aende msikitini kuswali, na akaswali yule mtu kupitia wewe kumkumbusha, kupitia maamrisho yako kumwelekeza kwenda msikitini, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipa ujira mkubwa kama wewe ndio ulifanya ule ujira. Na kuna visa vingi ambavyo kwamba kuna watu walifanya wema, walifanya mazuri na madogo sana, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawalipa mema mengi. Yote ni kutokamana na ikhlas na kutarajia malipo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watawasaw bil haqq watawasaw bis sabr, kisha ni kuhusiana na kuongea mambo ya ukweli. Kul haqq walau kana, hata kama ni ukweli unakuuma kiasi gani, basi zungumza ukweli. Watawasaw bis sabr, kisha wahusie watu, wape nasaha watu wanapopata na matatizo, wanapopata na matatizo basi kumsubiria rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu khairu min Allah wa sharru min Allah. Mwenyezi Mungu hana shari isipokuwa ni mitihani, misukosuko, shida mbalimbali yanayokusibu, basi mtegemee Allah na nusura ya Allah Subhanahu wa Ta'ala itakufikia. Kwa hiyo tumia ulimi wako kuwanasihi watu, tumia ulimi wako kuwafurahisha watu kwa njia ya kheri, tumia ulimi wako kwa kusoma Qur'an, tumia ulimi wako kwa kumsabihi Mwenyezi Mungu, tahmid, tahlil, hii yote msabih Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, subhanallah bihamdi, subhana, hii yote ukimtakaza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na isitoshe ulimi siku ya Kiyama, siku ya mwisho, ulimi huu utakutetea mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, siku ambayo kwamba yauma yafiru almar'u min akhi wa ummi wa abi, siku ambaye kila mmoja atakuwa na lake, mama atakuwa na lake, mtoto atakuwa na lake, utamkimbia hadi mama yako. Siku ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atauliza man malikul yawm, ni nani mfalme wa leo, ni nani ambaye kwamba hawa malaika wote tunaowaona wote wataondoka, atabakia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kullu man alayha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, atabakia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake, siku ambayo kwamba hakuna kitachomfaa mwanadamu isipokuwa ni matendo yake. Yaweza ikawa ndugu yangu unaswali, unafunga, unatoa zaka, unafanya khairati zote, lakini ulimi wako hujauhifadhi ulimi wako. Ulimi wako huu wewe unautumia kwa kusengenya, ulimi wako huu unatumia kwa kutukana, ulimi wako huu unatumia kwa mambo ambayo kwamba ni ya maasi. Tambua swala yako Na yote khairat tunayoyafanya itakuwa ni bure. Kisa kimoja hiki nikielezea, nikimalizia faida ya ulimi, tuingie hasara ya ulimi. Kisa kimoja hiki ni miongoni mwa hasara za ulimi. Bwana mmoja alikuwa akiuza asali kwenye ndoo, na huyu bwana katika kuuza asali kwenye ndoo kukatokezea nzi. Nafikiri tunafahamu wote nzi ni mnyama, yani mdudu wa aina gani? Afwan, ni mdudu wa aina gani? Nzi yule akawa kwenye mwiko ule kukorogea asali au kikombe. Ule nzi alivyokuwa kwenye kile kikombe, basi na pembezoni kukawa na mjusi, mjusi kafiri, mnafahamu lizard. Lizard yule akiwa akimvizia yule nzi akiwa kwenye mwiko. Yule nzi hajui kama yuko hatarini, anaviziwa, anawindwa na yule lizard mjusi, na yule mjusi pia akimvizia nzi, basi nyuma yake pia kuna mnyama anaitwa panya. Panya huyu huyu amvizia pia yule mjusi. Mjusi anasahau pia yeye yuko hatarini, kwamba pia yeye yuko anawindwa na huyu panya, na huyu panya anamuinda huyu mjusi, nyuma yake naye pia huyu panya yuko hatarini, kuna paka pia anamuinda huko nyuma. Kwa hiyo sasa yule mjusi alivyomdaka yule nzi, basi pale pale yule mjusi naye pia akamdaka. Yule mjusi akamdaka yule nzi. Alivyomdaka yule nzi, basi yule mjusi hakumaliza hata nusu saa, na yule panya pia akamrukia yule mjusi kisha kummeza. Na baada ya muda mchache sasa yule paka alivyoona yule panya kashamkamata yule mjusi, basi na yule paka hayu akaruka. Kwenye kuruka pale akamrukia yule mjusi, kwa bahati mbaya akagonga lile ndoo ya asali na asali yote ikamwagika chini. Yule bwana akashikwa na hasira na ghadhabu na kuchukua nyundo, akachukua rungu na kumpiga yule paka. Yule paka alivyopigwa sasa pale, yule mwenye paka alikuwa na jirani. Jirani yule akaenda mbio kwa mwenye paka akimwambia, paka wako basi ameuawa na yule muuza asali. Yule bwana akatoka na hasira na yeye, kwa nini paka wake auawe na huyo mwenye asali? Akatoka mbio mpaka mwenye asali na kuanza kufanya vurugu huku na kule. Basi yule bwana akatoa kisu mwenye paka na kumchoma na kumdunga yule muuza asali. Muuza asali tena yule rafiki yule yule jirani wake mwenye paka akatoka hapo mbio akaelekea kwa hawa familia ya muuza asali na akawaeleza kwamba mtu wenu yule ameuawa na bwana fulani. Wale familia wakatoka kule kuja kumtetea mtu wao, tayari ashadungwa kisu, na wale pia wakapata ghadhabu, wakakasirika, nao pia wakachukua silaha wakamuua huyu aliyekuwa mwenye paka. Ndugu yangu mpenzi mtazamaji, hii kisa ukiangalia kimeanza kwa nzi, mnyama mdogo sana. Hapa sasa tunajua kazi ya ulimi. Ulimi huu umetumika kwenda huku kumfahamisha yule mwenye paka, na ulimi huu akazunguka tena upande wa pili kwenda kuambia yule mtu wa asali ameuawa na yule mwenye paka. Wale watu wakamuua yule mwenye paka. Huyu mtu tena mmoja huyu huyu akatoka tena mbio akaelekea kwenye familia ya yule mwenye paka, akawaeleza mtu wenu ameuawa na familia fulani. Familia ikatoka kule ikaanza na ukoo akatoka kule na familia ya huku, sasa wakaanza kupigana. Mwisho wa siku ikatokezea maafa makubwa. Hii yote ni ulimi. Laitani yule bwana asingeenda kwa yule mwenye paka, pengine yasingetokea haya yote. Kwa hiyo huu ulimi ndiyo kiungo kibaya na kina madhara makubwa sana. Kuna baadhi pia ya watu leo hii wamepotea, kuna baadhi ya watu wameuawa. Leo mtu yuakaa kwenye social media kama hivi, yuaja hadharani na kumtukana kiongozi fulani, Mama Samia hivi, Mama Samia hivi, ama Ruto wa Kenya ni hivi, ama fulani ni hivi. Tambua yule unayemtukana basi unamdhalilisha, unamfedhehesha mitandaoni, na yeye kwa hakika hatokubali kufedheheshwa, na hakika yeye hatokubali kudhalilishwa. Hatumia nguvu zake. Ndio pale unaposikia mtu ametekwa, pale unasikia mtu amepotea. Hii yote ni kwa sababu ya ulimi. Madhara haya ya ulimi pia mojawapo ni ya kuingiza wewe katika maasi ya zinaa. Leo hii mtu ataanza kumtamani mwanamke na kuanza kumpa mistari, tunasema mistari, kumfanyia hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Mwisho wa siku inakupelekea wewe kuingia kwenye zinaa, kwenye maasi ya kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ulimi huu huu ndio inaofanya kazi ya kufitinisha watu. Leo utapata mtu maskini amekuwa na tabu, ameajiriwa Kazi yake, mashallah, yuko vizuri. Wewe ambaye kwamba unaona kama nafaidi, unatoka mguu wako mguu mosi mguu pili hadi kwa mwajiriwa aliyemwajiri na kumweleza kadha wa kadha wa kadha wa kadha, kisha yule bwana anafukuzwa kazi. Hii yote ni kwa sababu ya ulimi. Ulimi huu ni ule ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema tuwafanyie wema wazazi wawili. Ulimi huu wengine wanapituka mipaka kuwatukana wazazi wao, kumtukana baba yake, kumtukana mama yake. Tambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hata aliapa kwenye Qur'an, walisanahu wa shafatain, na aliapa kwa kinywa na ulimi hizi ambazo kwamba huzungumza saa zingine mambo yasiyokuwa na maana. Kwa hiyo ndugu yangu mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, tutambue kwamba ulimi huu ambao kwamba tunao ni kioo kidogo na chenye madhara makubwa kabisa. Kwa hiyo ukitumia vibaya ulimi wako, tambua Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuona. Hakuna chochote ambacho kwamba mwanadamu anakifanya isipokuwa ana walinzi wawili anatembea nao, malaika watukufu wawili ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaweka kwenye bega la kulia na bega la kushoto. Chochote unachofanya kizuri na cha kheri, basi malaika huyu wa kushoto, malaika wa kulia afwan, anaandika mazuri yako na yale yote ya khairat unayofanya. Na kama utakuwa unafanya mabaya, basi tambua malaika wa kushoto pia atakuwa anaandika mabaya yako na maovu ambayo kwamba unayafanya. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni wenye kusikia na kuyafata, na Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kuwa na mazingatio kwa yale yote tunaoamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, nikomee hapa kwa hayo machache au mengi tuliozungumza kuhusu ulimi. Pengine sijakuwa mfasaha wa kuelezea kwa kina, basi tambua kwamba uwezo wangu ndio huo, na Mwenyezi Mungu atujalie uwezo zaidi. Pengine nitakuwa nimekosea katika kuzungumza au nimekosea aya au nimekosea hadithi. Tambua alkamalu lillah, alikamilika ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunahitaji dua zenu. Yaweza ikawa unaniangalia ni ustadhi, yaweza ikawa unaniangalia ni shekhe, yaweza ikawa unaniangalia ni daia, ni doktor, ni alim alama. Tambua kwamba sisi bado ni wale wachanga kabisa, tutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutokana na wapenzi ambao kwamba wanatuzama kupitia TV na wametupachika majina ya ushekhe na ya ustadhi, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakabal dua zao, tufike kwenye levo hizo za ushekhe na tuwe wenye ilmu yenye manufaa. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, usisahau kusubscribe pamoja na kushare pamoja na kulike pamoja na kucomment. Kama kutakuwa na makosa yoyote, basi tunaomba comment zenu, kwa sababu comment zenu zitakuwa ni mojawapo ya kutujenga kiilmu, ya kutujenga kifikra, ya kutujenga pia kimaarifa zaidi, tujue ni wapi tunapatia, tujue ni wapi tunakosea na nini tuongeze, ili tuwape chachu na ladha ya kutizama TV hii yenu ya Zamyl TV Nuru ya Imani. Kama pia utakuwa na matangazo ya biashara, utakuwa na matangazo mathalan ya chochote kile ambacho kwamba ungependa kurekodiwa, ama wewe ni shekhe ungetaka kurekodiwa hutuba au mawaidha msikitini mwako, basi namba zinapita chini, unaweza piga namba za Zamyl TV za ofisi na kisha tukakubaliana na tukapeana utaratibu na tukafika sehemu ulipo na tukafanya khairati hizi za mtandaoni. Kwa hiyo inshallah mpaka hapo sina la ziada, na kama utakuwa na sadaka yako ungependa kuchangia kupitia TV hii ya Zamyl TV Nuru ya Imani, kwa sababu ni mengi tunayoyafanya lakini hatuna wafadhili.